Oh my, oh my.
Bwana, kuna story naiona sana Insta huko ya Gigi bwana.
Ipi hiyo? GIGY Money huyu?
Gigi naona ana kamwandama sana dada yetu Ruby.
Kamfanyaje sasa?
Sasa sijui hawa watu walishawahi kushare somewhere, sijaelewa manake toka Ruby kaachana na KuSAH kumekuwa kuna madongo mengi sana na yanatoka kwa Gigi.
Mm. Mhm. Gigi anatupa mikombola.
Anatupa sana. Mwanzo alisema Gigi alishawahi kumdhalilisha Ruby, alishawahi kumdhalilisha KuSAH studio.
Mhm. Mmewe.
Sasa tukiachana na hiyo, ana mpya.
Mhm.
Hii mpya kuna clip moja nimeiona akiwa anafanyiwa interview na media fulani hivi, chombo kimoja, chombo fulani hivi cha habari, akiwa anasema kwamba akiwa yuko kwenye ile issue ya Ruby, anasema kwamba mwanamke huwezi ukamtukana mwanaume ambaye ulishawahi kuwa kwenye mahusiano.
GIGY Money eh? Mm.
Sasa the way anavyoiongea yeye, I say Jackie noma sana.
Eh.
Bwana Lee Dizon.
Kwa hiyo kaichambua yani
Kaichambua, afu tunamjua Gigi akishajitoa akili.
hatari sana.
Tunamuelewa?
Mm.
Basi anakwambia huwezi, mpendwa mtazamaji, ngoja nijaribu kumuigiza kidogo bwana nani dada yetu GIGY Money.
Kumuigiza. Mm.
Anasema kwamba huwezi ukamtukana mwanaume ambaye alikuwa anakufanya unakuwa
Kwa hiyo huwezi kumtukana mwanaume ambaye alikuwa anakuuliza, ndio maana yake.
mwanaume ambaye kitu kama hiko. Sasa ile clip nimeona ime Insta watu wanachukua kipande kile afu wanakipost post sana.
Mm. Wakiposti posti kwamba Gigi alivyofanya huwezi kumtukana mwanaume.
Umeona?
Sasa unafikiri jembe la nani kamtupia labda kwa mfano?
Yani Gigi hilo ni la Ruby.
Kwa Ruby baada ya kumtukana
Ni la Ruby kwamba Ruby baada ya kumtukana KuSAH baba wa mtoto wake inakuwaje?
mm.
Yaani ujasiri anaupata wapi na wakati ni mtu ambaye walikuwa wanashare kitanda kimoja, na mambo mengine ya kimahaba kama hayo yakiwa yanaendelea.
Mimi nafikiri GIGY Money na KuSAH kuna kitu kinaendelea pale katikati.
Sasa GIGY Money na KuSAH, kama
Ya, what is kani GIGY Money amwandame sana Ruby kwa kitu
wewe unahisi kitu gani?
Au washawahi kugombana labda.
Yaani kuna kitu kaendelea kati ya GIGY Money na KuSAH.
Au washawahi kugombana kati ya Ruby na GIGY Money au
Yote si hatujui, lakini sisi sana sana kwa kuwa ni InstaFresh tunaangalia kile kilicho trend afu tunajaribu kukigesi kwamba
mm. Kwa baada ya Ruby kugombana na mumewe ndio GIGY Money akaanza kutoa yote mapovu hayo.
mapovu hayo. Baada ya Ruby kugombana na mumewe alikuwa kimya katikati, lakini baada ya Ruby kujibu
Mhm.
KuSAH sijasikia.
Kwa hiyo Gigi
Sasa Gigi sasa kakaa sehemu ya KuSAH
Kama kaka sio.
ndio
anatupa madongo kwa Ruby.
na Ruby anajibu nini?
Ruby, kuna interview pia nilisikia kwenye chombo fulani cha redio, anasema kwamba Gigi ni mwanamke, kwa hiyo kama hajapitia anayopitia yeye asiongee chochote, ni mwanamke, labda atakuja kuyapitia baadaye.
Mm. Mhm. Mm. Huko mbeleni. Lakini Gigi naye kashayapata ya kwake.
Kwa hiyo asimshambulie sana. Tunakumbuka Gigi alikuwa anakula makofi kabisa.
Mm. Mm.
Tunakumbuka, lakini issue iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Gigi bwana kaisha kinukisha huko.
Pia kuna interview pia ya Ruby nilisikia anaomba serikali yani wote wapewe adhabu wanaume ambao wanawaliza wake zao.
Kamshambulia. Hiyo kwamba 50,000 ni ndogo.
Mm.
50,000 ni ndogo.
Mm.
Mimi sidhani kama jambo linaweza ikawezekana.
Kwa nadhani sahihi hiyo.
Kwa upande mwingine ni sahihi pia. Kwa sababu kuna watu ambao no.
Inamaanisha nyie basi mpunguze. Nyie mtabidi mpunguze kutuumiza jamani.
Tuko tofauti.
Sasa hapo ukifikiria
Tuseme wale wanaoumiza tumtaje KuSAH kwa sababu KuSAH ndo kaguswa sana kwenye hili.
naomba niulize kitu. Hivi unafikiri ni kwa nini wameachana? Sababu ni nini hapo?
Oh.
Sababu hatuwezi kuhisi, ila tunaangalia zile sababu ambazo wao wameziongea.
Mhm.
Sababu ambayo Ruby kaiongea ni wivu.
Wivu wa mapenzi.
Kwamba KuSAH alikuwa na wivu sana kuhusu Ruby. Lakini pia nikakuta kuna dada mmoja, simkumbuki jina, Instagram, anajiita ni dada wa hiari wa KuSAH.
Mm. Mhm.
Anadai kwamba alishawahi kumtumia message KuSAH issue za kikazi, Ruby akaja juu. Kwa ni kama wote tu walikuwa na wivu, huyu ana wivu na huyu na huyu ana wivu na huyu.
Mm.
Yaani kama walikuwa hawaaminiani.
Wote walikuwa lakini ni kupenda, upendo.
Ni kupenda.
Unajua mtu ukimpenda sana ndio wivu unakuwa naye, lakini usipokuwa wivu na mpenzi wako bwana umpendi.
Ni kupenda.
Kwa hiyo sababu ya Ruby kuachana na mume wake ni wivu.
Ni kweli, ni kweli. Ni wivu.
Wivu wa mapenzi. Kwa hiyo sasa wivu upande wa nani?
Ni wivu wa mapenzi.
Wa mwanamke au upande wa mwanaume?
Sasa kwa pointi ya
Asa hapo hapo.
Mm.
Ruby, Bwana Lee Dizon, kwa pointi ya Ruby, KuSAH ndo alikuwa na wivu.
Mhm. Mm.
KuSAH hajajibu.
KuSAH ndio alikuwa na wivu.
Lakini kwa pointi ya yule dada wa hiari wa KuSAH, Ruby naye alikuwa na wivu.
Mm. Kwa hiyo hapo.
Umeona?
Lakini sasa hapo hapo nakuja kwamba kama nilikuwa na wivu wa mapenzi, mtu ambaye nimpenda hawezi kumpiga vile kwa namna ile ambayo Ruby
Mm. Mm.
Sometimes unapiga kwa hasira.
akapaliza.
Kwa hiyo Ruby alikuwa anapigwa.
Haki hasira kabisa, huwezi kumpiga mtu anayempenda hapa kwa namna hiyo bwana.
Hivi unajua kuna makabila, kuna makabila Tanzania mwanamke asipopigwa anaenda kushtaki.
Kabila gani? Mbona mimi silijui?
Jambo.
Tulipo, nitakwambia behind the camera, nitakwambia.
Hapa shaka.
Kwa hiyo bila kipigo mimi unipendi wewe.
Unipendi, wanaenda mpaka kushtaki ukweni huko.
Kwa hiyo lazima mpaka
Bwana, mpendwa mtazamaji, hii ilikuwa ni issue ya GIGY Money. GIGY Money pamoja na Ruby. Gigi ana vimbwanga vyake. Kwa hiyo tumwache. Sisi tulikuwa tunajaribu kukuletea wewe ndugu yetu unatufanya sisi tunaendelea kuishi mjini kwa kazi hii tunayoifanya ya InstaFresh ili uweze kupata dondoo. Najua umefikiria, lakini pia na sisi tunajaribu kuichambua na kupanua akili yako zaidi. InstaFresh usiondoke, bado tupo hapa hapa.
Oh my,